Ukiachana shambulizi jingine ambalo lilitokea karibu na eneo la golf la aliyekuwa rais na mgombea wa urais katika awamu hii ya sasa Donald Trump, kuna hiki ambacho kilichukua nafasi weekend iliyopita baada ya kutumia mtandao wake wa Truth kuweka wazi kuwa anamchukia mwimbaji wa muziki Taylor Swift. Kupitia kwenye mtandao wake huo aliandika hivi: "I hate Taylor Swift." Na hii iliweza kufuatia kutokana na kile ambacho wiki iliyopita Taylor Swift kutumia ukurasa wake wa Instagram kuweka wazi kuwa anamwendorse Kamala Harris katika uchaguzi huu mkuu kwa nchini Marekani anapowania urais, na kuweka wazi kuwa atampigia kura Kamala Harris katika uchaguzi huo na kusema kwamba ana imani naye, ni mpambanaji na yupo kwa ajili ya watu. Sasa utafahamu kabla ya hiki ambacho Taylor Swift amekifanya, Donald Trump tangu mwanzo alitumia AI ku create image ya Taylor Swift akionyesha kumendorse Donald Trump, na hiki ni kitu ambacho kiliweza kupingwa na watu hata licha ya Taylor Swift mwenyewe kutokureact kwa chochote, yani kuonyesha kutokufurahishwa ama kumpiga marufuku kama ambavyo Beyonce alimkataza kutumia wimbo wake wa Power. Lakini sasa wiki iliyopita akaja kureact kwa kuweka wazi kwamba anasimama na Kamala Harris, na kwa ushawishi wa Taylor Swift imekuwa ni rahisi sana kuona wapinzani hawa kila mmoja kumgombania star huyu, and kwa watu kama hawa wamekuwa na impact kwa wanasiasa, and that's why unaona kabisa upande wa Donald Trump ameonyesha kutokufurahishwa na mpaka kuamua kutumia maneno haya kusema kwamba anamchukia Taylor Swift. And baada ya kutumia mtandao wake wa Truth kuonyesha kutokufurahishwa na Taylor Swift kumendorse Kamala Harris, upande wa waratibu wa kampeni ya Kamala Harris waliamua pia kuachia official statement kwa kustaja baadhi ya nyimbo kali za Taylor Swift na hata albamu zake, lakini pia kuonyesha kufurahishwa, kusimama upande wao, lakini kurusha jabs kwa Donald Trump kwa kusema kwamba imekuwa ni wiki mbaya sana katika maisha yake kama mwanasiasa, kuona hata watu wenye nguvu kubwa sana na ushawishi upande wa burudani kumpinga. Na huu ni mwanzo mzuri ambao unaonyesha wazi kwamba Donald Trump hapaswi kupewa mamlaka ya uongozi kisiasa kwenye jamii. Mwisho wa statement yao tu akasema kwamba unaweza kumuita vyovyote vile ambavyo ungependa, lakini haimaanishi inaathiri chochote. Yani hapa ambacho wamemaanisha ni kwamba Donald Trump yupo huru kusema lolote ama kumsema vyovyote Taylor Swift, lakini halibadilishi ukweli wote juu ya hiki ambacho kinachukua nafasi kwa sasa. Hii hapa ni SnS Management.